Kanisani hana ubaya wowote. Hana ubaya wowote. Ameishi vizuri na jamii, ameishi vizuri na jamii. Na dini. Katika dini mtu akishaishi vizuri, akiishi vizuri na jamii, ndio dini inampata huko huko kwenye huo wema wake. Nini hiyo bwana? Alafu hamnaga.
Ngome na meremeta hii baba. Haikatai. Hizi ni nguvu za
Na Mungu anatusikia sisi tulio wengi.
Anatenda wema.
Huyo mmoja aliyekataa kuweka msalaba, sisi tuko wengi hapa. Kwamba huyu alikuwa ni mtu mwema, Tumemzika kwa wema Na huo ubaya ambao amewekewa hana.
Ni mtu mwema. Na wema. Mwenyezi Mungu. Hatutoi hukumu kwa ajili ya mtu. Tunampeleka jinsi alivyo.
Huyo anayehukumu aumbe watu wake.
Hana makosa Anatoa hukumu, asubiri hukumu kwake huko. Simpe saluti. Huyu ndio bwana
Hiyo ni
Msalaba uko wapi?
Akatoa hukumu kwenye familia yake.
Alafu Bible yenyewe inasema waruhusiwi.
Harusi.
Kwani wanahukumu? Msalaba uko wapi?
Kama nani
Msalaba uko wapi wakati wa
wachungaji
Wewe una madhaifu.
Walijua safari yake ya mwisho amemalizaje na
Anayetoa ruksa hiyo ni Mungu. Kwa binadamu tubu dhambi zako, kaa pembeni.
Na kama hata kama msalaba hamna, Mungu anamuona.
Naitwa Ezra Cornelio Tomito, mimi ndio diwani wa kata ya Bangata. Kilichotokea leo wakati tukiwa makaburini ni vijana kuleta vurugu ambazo zilileta sitofahamu, kwani utaratibu wa Kiluteri, ndugu yetu Neema tuliyompumzisha kwenye nyumba yake ya milele leo alikuwa ametengwa na kanisa, na utaratibu wa Kiluteri, mtu akitengwa kanisani, siku amefariki kabla hajarudi kanisa kwenye kundi, huwa hawezi kuzikwa na kuwekewa msalaba pale kaburini. Wanafanya hivi, kanisa linachukua ule msalaba na kufukia na jeneza. Lakini vijana wakawa wanataka kulazimisha mchungaji kuvunja utaratibu wa kanisa, kitu ambacho sio sahihi, na vurugu alizozileta, mimi niombe tu, hazikuwa sahihi, kwa sababu wangefuata utaratibu wa kanisa unasemaje. Na pia niombe kanisa la Kiluteri, especially usharika wa Bangata, kuwaomba radhi kwa kilichotokea. Hakutengwa kwa ubaya, unajua ni kijana, Neema ni msichana. Kwa bahati mbaya aliteleza. Alivyoteleza alimpata mtoto, na mtoto siku zote huwezi kumkataa, na tumshukuru, hatuwezi kujadili sana, isipokuwa mtoto ni bahati na ni neema kwa Mungu. Lakini alivyojifungua tayari, kama hautakuwa kwenye ndoa kikanisa unakuwa umetengwa. Kwa hiyo Neema wakati anajiandaa, nadhani mauti alivyomkuta alikuwa hajarudi kundini kwenda kuomba kurudi kundini. Kwa hiyo alivyokutwa na mauti alikuwa nje ya kundi, ina maana kwamba amezaa nje ya ndoa au kufuata utaratibu wa kanisa, kwa sababu Neema angekuwa ameolewa leo tungemzika kwa mume wake, lakini tumemzika kwa baba yake kwa sababu alizaa na akawa bado yuko nyumbani. Lakini angekuwa amefunga ndoa takatifu, iwe ya Kikristo iwe ya Kiislamu, utaratibu wa kanisa ungefuatwa au utaratibu wa Kiislamu ungefuatwa.